Lakini huwa ni mbalipo kidogo.
Kaka, mimi nimechoka, hatufiki tu jamani tunakoelekea.
Yaani na wewe na uvivu.
Ah, sio uvivu bwana, tumeshatembea sana toka tutoke mbali kote kule, hatufiki tu sehemu tunaoelekea. Kumbe ndo hapa tushafika.
Ah, huyu hapa jamaa wangu moja.
Poa vipi?
Poa vipi?
Mambo ni aje?
Poa mishe.
Fresh kwa poa?
Safi kabisa, niambie.
Fresh za siku.
Nzuri mwanangu, nadhani
Wapi?
naelekea huku.
Huku juu huku?
Sababu ile njia tunajua kule sasa hivi kuna marekebisho ya vitu wanatengeneza kule.
Ah, kule. Sawa kule, lakini kwa huku mwanangu mna wenyeji lakini huko.
Kwa sasa hivi tunaenda
Ah, hakuna wenyeji,
hatujui
Na hawa mademu vipi unawapeleka wapi mwanangu?
ndo tunaelekea huko huko tunakwenda.
hapa dada yangu.
Ah, huyu sister. Alafu hawa nini? Fresh na kwaje? Fresh wewe na.
Ah, tujua watoto wa
Wewe mwanangu kule na wenyeji. Sawa, sababu mazingira kule mwanangu sawa.
Kwani huyu kaka vipi mbona nanilii sana?
nataka
Unasema mazingira palaga sio poa, yaani panahitaji wenyeji.
Kuna shida nini? Ah, we kaka chana sisi bwana.
Ah, mimi
Huyu kaka huyu
twende
nawaelekeza.
anaharibu mipango huyu bwana.
Haya poa, au mimi
hangaika.
Unamwamini huyu?
nijikatae mwanangu.
Unamwamini huyu?
Namwamini sana. Twende mwanangu, tusindikize mwanangu kwa sababu anafahamu njia.
Twende au unajua masista hao siku zote hawa mwisho wa siku wanaanza kuchomoka nini na kuwa
Kaka, sisi tukatena mambo mengine huko.
twendeni, mimi mwenyeji kule mimi
Hapana, hapana.
Sawa.
napata fresh.
Kaka, asije akafika huko huyu akaanza kutuzingua.
Ni nzuri tu bwana. Hapana.
Tutakubadilikia kaka.
Hamna bana. Wewe niamini sister.
Na wewe dada, unajua.
Ah, bwana twende.
Huyo mimi muda wa kitambo sasa tunafahamiana aisee, toka tukiwa shule tulikuwa tumepotezana muda.
Hii swala lilikuwa la kifamilia. Huyu naye umemtoa wapi huyu?
Hapana.
Sawa, hata mimi sasa hivi tayari nishakuwa familia, wote familia.
Hii ni familia hii.
Maana huyu jamaa mimi tunafahamiana toka kitambo sana, toka tukiwa shule, tumeachana tu kwa ajili ya majukumu nini harakati hivyo.
Sawa.
Lakini ndio hivyo, au sio mwanangu?
Ndio hivyo.
Ya twendeni.
Leo napenda kweli kukaa nyuma. Hebu tangulieni mbele bwana.
Ah, si wa mwisho mwisho hawa.
Wameshaanza kuogopa sasa hivi.
Hao hata hivyo wa mwisho hao. Wanaogopa ogopa.
Sasa mnakaa nyuma, je, wanaogopa nini?
Wanyama wakali huku.
Shaanza kuogopa. Shaanza kuogopa sasa.
Mambo ya kutishiana hapa.
Shaanza kuogopa. Hapo huko kuna siafu sio? Hapo kuna siafu yani.
Hebu waini.
Twendeni.
Dogo, embo umetoa wapi?
Toa juu hapo.
Ah, zetu osha poza njaa.
Wakubebe.
Wewe umesema umechoka, umebeba hiyo shoka. Mimi je, niliyebeba hili likundi?
Hebu waini basi twende.
Ah, jamani kaka tumeshachoka.
Tunakuwa wazembe kweli. Jamani, tunafika saa ngapi? Salama kweli.
Kaka habari?
Salama kwema.
Jamani, salamu nao tu kaka.
Ah, jambo. Salama.
Jamani, poleni hii mizigo vya.
Marahaba, jambo.
Jamani, tulikuwa tunauliza msitu wa mzee nani yule? Ah,
Ule msitu wa pale
mzee Kagoma.
Sehemu ya utalii tu pale hivi juu juu pale.
ya utalii, sehemu ambapo kuna na fisi nini ni wapi?
Ni kule mbele mbele.
Kwani kuna uwezekano kweli wa fisi zinaweza labda zikazuru huku labda mtaani huku?
Hapana, kuna watu wengi tu kule, yani mkienda tu mkono wa kushoto ule, yani mnakatisha tu hivi, kuna njia pale juu.
Kuna wanyama wakali?
Mkifika tu haya maeneo ya hapo juu juu, mtaiona ile njia, mtaenda nayo hii njia, mtapandisha tena juu kidogo, msitu uko pale pale, watu wapo na watu wengi tu, mtawaona.
Basi sawa.
Basi tuondoke.
Haya, asanteni.
Haya, yako
Mazingira lakini yako vizuri eh?
Haya, kwa heri.
vizuri sana, asante.
Asante.
Mrefu huyu naye niko simwamini.
Jamani, hata nyani
mrefu lakini
bwana huyo ni chui wapi? Sio chui. Hivyo si ni vile vimondo, natumaka vimondo fulani hivi ya kula kuku vile.
Nyani eti?
Nimeshaanza kuogopa. Kaka, turudi.
Hata wanyama hamwajui
Turudi nyumbani jamani, nimeshaanza kuogopa.
Twende, twendeni.
Jamani, kama nyani kabisa nanili chui yule.
Sio chui.
Basa.
Alafu wewe. Hebu twendeni.
Nishachoka.
Mbebe basi, mbebeni dada yenu. Mbebeni. Si mbebe.
Nimechoka jamani.
Sasa hii mili mibonge mibonge hii kweli tutaweza kweli?
Kaka wewe.
Mimi nitaanzia kwa dada mkubwa.
Yako ananitunza. Kaka, hii ni zao gani?
Yani senyi hadi ili zao mlijui ili zao hili?
Hatulifahamu ndio.
Ah, aisee.
Kwani haya ni mazao haya?
Hili ni zao. Kama ushawahi kula ugali wa miogo, yani ule ugali wa miogo ule.
Haya ni maua haya.
Sio maua. Hizi ndio miogo kama nataka kwamba ugali wa miogo. Unatoka mazingira kama hizi ndio miogo hizo unatega miogo sasa. Miogo mitamu.
Kwa hiyo ugali wa miogo unatoka huko.
Miogo inatoka humu, miogo baridi ndio inapatikana hii.
Maua jamani.
Alafu tena hii unaona sawa? Hii tena inatengenezwa inakuwa mboga.
Haya.
Na haya maua
Mamboga mboga.
Sio maua, hii inakuwa mboga. Alafu kwa chini huku wanachimba sawa? Inatoka ile miogo. Ile miogo inatengeneza ugali.
Kuchimba labda.
Ah, usichimbe, yani huku ni ukichimba huku kuna ile mambo ile sawa? Huku na ile mambo kwamba hivi kinanili tu hivi sawa? Mambo yatokea huku. Huku ni hatari.
Wangechimba mmoja tutaona.
Ah, kuchimba sio tatizo, tatizo nimeshaelekeza kwamba hii ndio miogo, yani hii ndio miogo ambayo inatengeneza kwamba ugali.
Wewe maua ya kupanda hayo.
Tunaambiwa muogo.
Maua. Sio maua hayo.
Kwani hamna maembe humu?
Maembe.
Ah, huu ndio mti wa maembe huu sasa. Kama unasiaga maembe, huu ndio mti wa maembe huu. Lakini
Kuna maembe gani? Kuna majani hivyo? Kuna nini kaka? Nini?
Kwani hamjaona?
Nini sasa?
Nani wewe? Kwani hujaona wewe?
mimi yani tatizo lenu yani huku mnatakiwa muwe makini. Sikia. Sawa? Huku mnatakiwa muwe makini. Muwe makini.
Sasa mnataka kufanya nini
Huku mnatakiwa muwe makini. Sikilizeni. Unajua huku ni vijijini, sawa? Kuna mambo ambayo kwamba aga na vitisho vitisho. Kwa hatua yani inayotakiwa hapa tufanye kitu ambacho kimefanya nini? Kimetuleta huku. Ndio maana niliwaambia toka mwanzo kwamba muwe makini huku mnapoenda mnapafahamu.
Unajua shida moja, sawa?
Kwa ni makini basi.
Kama vile makoro. Lakini mimi
Ningeacha.
nimeona
Sasa nini? Umeona nini
Mimi siwezi kupinga, yani kama ni sehemu mmeona, yani mimi siwezi kupinga.
Ah, leo mbona nini?
Chui alikuwa nyani na wewe dada yule alikuwa nyani sio chui.
Mimi siwezi kupinga, ni hakika kabisa yani mnachokizungumza, kwa sababu mazingira nayajua haya.
Sasa mbona tuelekeze mapema?
Yes, nimewaambia mkasema kwamba huyu kaka vipi? Mimi nimewaambia mazingira mnayajua vizuri. Kwa hiyo mtakuwa mfuate utaratibu.
Sasa wengine tumeanza kuzibeba mkononi hapa.
Yale mambo zile mambo za mjini kule, si kila kitu mazoea, hebu hizo mambo mziache huku. Yaani huku achana nazo kabisa.
Tena. Kwako hivyo unaweza kuishi kwa
Ile mambo ya kuona kana kitu tayari, sijui umeona kaua sika nini. Leta changamoto.
Hivi ndio ile miogo ukiona kule.
Eh, ndio yenyewe hiyo miogo mitamu.
Miogo mitamu tena?
Eh?
Kuna miogo mitamu na miogo michungu.
Ah, hii miogo mbegu zake zinatofautiana.
Kwa hiyo ni miogo mitamu.
Kuna miogo ambazo ni mirefu, kuna zingine mifupi ambazo kuna wanatengeneza kwamba mwaka mmoja, miaka miwili.
Hii ni miaka mingapi?
Kwa hiyo ugali huu haya sasa hapa sasa ngoja nianze kuelewesha vizuri. Mnaona haya hivi haya? Haya. Unaweza kusema kwamba hivi labda ni maua fulani yanao tambaa. Haya sasa kama unaonaga viazi vinakuja kule mjini. Sikiliza.
Angalia tu dada na wewe.
Haya sasa haya ndio yanatengeneza viazi.
Sasa niulize.
Sikilizeni. Mlisema kwamba hamfahamu wanyama, si ndio?
Eh.
Angalieni.
Kaka, usije ukaanza kututisha na wewe.
Sasa mbona nauliza viazi?
Wengine roho zetu
Hivi kaka, hivi ni viazi vitamu?
Eh, viazi.
Jamani, nimeshaambiwa hapo kuna wanyama.
hivi viazi vitamu.
Bado
Haya ni maharage, hayo ni mahindi. Eh? Hayo ni mahindi, mahindi ndio hayo, hayo ndio maharage unasikiaga.
Kama ni hali hii ya sirudi tena kuja huku.
Matunda.
Mapera machanga hayo.
Tunda ya wapi wewe na wewe?
Matunda wala unazijua minyenye wewe.
Alafu mimi sikuamini wewe.
Unazijua minyenye wewe, unazijua mitooni.
Ni
Napenda starehe huyu.
Miaka dada yenu ili ovyo.
Mimi napenda starehe kweli, yani nafikiri kama nini sijui yani.
Yaani huku
Kwa je, nasubiri sasa nikojoe kwanza hapa.
mimi ndio
Unasemaje?
Sasa nikojoe hapa.
Haya, wewe kojoa.
Subiri hata hapo.
Bro. Bro, mkojoa?
Wewe kojoa.
Haya.
Ndio aje.
Wewe kojoa.
Tunamsubiri wapi?
Hebu njoo.
Nini? Shoka. Shoka, shoka, shoka.
Shoka imekuwaje?
Shoka imekuwaje?
Hebu ongea.
Hebu njoni kwanza msikimbie.
Shida nini?
Wewe vipi?
Shoka.
Shoka
Unaona shoka pale kwenye mti pale.
Kwenye mti wapi sasa? Unaona?
Hivi umeelewa kweli huyu?
Shoka kwenye mti.
Shoka imekuja kwenye
Shoka imekuja kwenye mti imekata.
Hapo na mtu au vipi?
Shoka, shoka ama shoka.
Shoka kama shoka.
Shoka tu.
Wewe uko sawa lakini jamaa uko sawa?
Niko sawa bro.
Uko sawa
Niko sawa.
Au tumpapase makofi ili awe sawa.
Ah, ni hiyo tu sasa bro.
Eh.
Sasa mimi naambia kitu cha ukweli hapo mmezingua.
Kama umeona. Maana mimi mazingira huku mimi naelewa napata fresh.
Sawa.
Ndio hivyo.
Sawa. Wewe mambo meusi sana ya mazingira.
Hebu twende twende.
Hapana, nendeni Nendeni.
Twende katuonyeshe. Sasa shoka itoke wapi sasa?
Shoka inaweza
Dada, hebu twende.
Hapa.
Eh?
Eh, jamani mimi mwenyewe nimejitokea.
Hebu twende.
Hebu twende tukapacheke.
Twende.
Twende jamani.
Tuwakuta nyewe wanawake.
Subiri, sikia. Sasa twende tukaangalie. Twendeni.
Mimi ndo wala niwaambiaje huku mtakiwa mwe makini kufika mpaka sehemu husika. Mambo ya kupita pita mara hapa mara
Kweli kabisa shoka nimeona imekata kwenye mti hivi.
Shoka.
Dogo. Kama una wengi mwanangu.
Bwana mimi sina wenge. Niko sawa mbona.
Unaanza kuwaogopesha sasa dada zetu.
Mazingira nayajua vizuri.
Kwa sababu nilikuwa hapa hivi.
Ni wapi?
Nilikuwa nakojoa hapa.
Hebu subiri tupeleke kwenye mikojo yako ulikojolea.
Mikojo hiyo huko.
Ulikojolea
Hapo hiyo mikojo hiyo hapo.
Pale. Kojoa pale.
Unaona hapo hapo hivi hapo.
Na haipo sasa.
Pamekatwa sasa pale.
Na haipo.
Nimepaona sasa mlikuwa mnakataa.
Pamekatwa kweli. Pale pamekatwa kabisa. Sasa aliyekata nani katoka au?
Sasa ulimuona mtu labda?
Jana mtu yule watu shoka.
Rudini nyumbani.
Rudini.
Wewe umeona shoka tu.
Shoka tu.
Ni mbishi.
Sasa shoka tu imeitwa nani huku? Rudini nyumbani.
Hakuna njia ya shortcut hapa ili tuweze kurudi make.
Jamani nyewe ushamba ndio na
Mimi simwamini bro huyu anazingua huyu ana mambo ya maajabu.
Yaani ni mshamba.
Anaonekana kama mshirikina huyu. Wewe bro umeanza kuja na huyu jamaa huyu.
Fanyeje jamani?
Tukamwambia huyu unamwamini?
Lakini mimi simuelekeza vizuri kabisa, naambia mazingira mnayapata fresh.
Sasa mbona majanga tumeyapata tukiwa na wewe? Mbona mwanzo tulikuwa hatujaona wewe yote?
Sawa tisa, lakini tusitaki kushindana sana.
Kaka, unajua sikia, mimi haya ni wadogo zangu. Tunapitia wapi kwanza?
Jamani. Na nyinyi ongea Tunda silitupu.
Tupitie hapa.
Muone mashoka. Muone vitu gani?
Nyosha hapa.
Hata hapa hapa naweza kupandisha.
Hapa.
Basi endelea.
Tembea hamna shida. Kwani mna
Umechoka nini na wewe? Jamani.
Tushachoka bwana, toka tukienda kwenda.
Ni- Na wewe naye ujikaze, wache kudeka deka. Unafikiri hapa bado upo mjini hapa?
Tufike, kwa
Ah. Mwisho nguvu zimeniishia kabisa.
Zake ndo kama watu wanaona mawenge mashoka. Mara sijui chui.
Tunakatisha hapa umesema?
Tungepita hata hapa katikati tu hapa.
Jamani, mnachosha.
Sasa nyewe mlipata nini waongoze?
Kufuate kwenda wapi wewe bro wewe? Mawazo tunayapata tukiwa na wewe. Bora mwanzo tukiyapata. Mimi napitia hapa mtanikuta huko huko mbele.
Ya wapi?
Hapa hapa.
Wewe ndio maana unajua ndio maana kuna wakati mwingine yani anatokana na matatizo. Sasa huko naenda wapi?
Achana naye.
Kwa tumwache.
Mwache ni aende.
Kwa tumwache.
Na usije tupigia makelele huku.
Ah.
Uje tena uanze kupiga kelele huko wewe. Wewe jikute.
Mtu mzima anajielewa, hebu tuachane naye. Sababu hapo wengi na
Da.
Wewe bro unasikia?
Na
Kwa nini tusiingilie hata hapa tupeleka watu hivi?
Sasa huku na njia iko wapi?
Unaona mazingira yenyewe jinsi yalivyo.
Hii hapa.
Mlipokuwa mnakuja ndio sehemu kama hii. Sawa?
Humu jamani, kuna majoka humu.
Sio majoka, hii sehemu ya utalii. Unaona kama mawe yale pale hivi.
Na dada, acha kuongea mambo ya majoka majoka.
Unaona?
Pole.
Sehemu kama hii ndio yenyewe ambayo mlikuwa mnakuja.
Yangu. Pole wapi?
Unafikiri nyinyi mngefika sehemu yenyewe ndio hii hapa, kama unavyoona mazingira yamekaa vizuri.
Oho. Nye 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 nye.
Sehemu iko sawa, iko safi.
Umeshaona hapa lakini?
Mbona jamani?
Tunatishana nini kwani tatizo nini?
Ah ah, subiri. Umeshaona lakini?
Kuna nini?
Gani? Jamani.
Oho, we nye nye nye. Subiri. Oya. Wewe. Nye nye nye. Chini kelele.
Kwani umeona nini?
Wewe. Hujaona? Oya. Nakuja huko. Kuja. Njoo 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 huku. Njoo huku. Njoo huku. Sikilizeni. Sikilizeni. Hebu umeona hapo? Eh? Ona hapo. Wewe, njoo huku, njoo huku. Jamani. Kweli. Yaani nakwambia, si, oya. Tunafanyaje? Oya, kaka, tunafanyaje hapo?
Hapa mwanangu. Bwana, chekishie tu kama vipi hapo.
Jamani, turudini, safari imeshashindikana, msipende kulazimisha vitu, turudini nyumbani.
Oya. Sikilizeni.
Kwani kuna nini?
Hebu sikilizeni, subirieni.
Tuangalie tulichokileta huko.
Sikilizeni.
Sawa.
Sikilizeni. Kwa mimi nilichokiona, sawa?
Ili mkate.
Huwezi amini. Yaani
Kaka, acha basi kuongelea vitu kutukua huku tena kutembea nyumbani.
sasa haya.
Kuja kuongea vitu gani huku tena jamani?
Kwani umeona nini?
Wewe huwezi amini, yaani kama vile
Jamani. Mimi kaka sitaki kuongea bwana.
kinguo fulani kimeinuka hivi, kinguo fulani kimeinuka hivi na hakuna isiyo upepo.
Kiingua hamna mtu.
Ni
Mimi nimeambia nimeona shoka nimekataa.
Kumbe kiunguo baba, kiunguo nguo tu imeinuka nguo.
Hata nguo inaonekanaje huku bwana, mnakaa mnatutisha tisha kwa kitu ya maana hapa.
Sasa dada wewe mbona umesema umeona chui wewe kule mwanzoni au sio wewe?
Naenda nyumbani. Chui nilimuona kweli.
Sasa nyie hamwamini.
Kumbe kiunguo tu, kiunguo.
Bwana ndio mambo yake naye.
Haya, twendeni.
Yaani kiunguo bro, yaani
Haya.
Tumeona leo huku sasa.
Twendeni.
Roho.
kiunguo.
Haya, twendeni. Haya, twendeni.
Nguo bwana, nguo ndio inatusikiliza kitanda kitenge kikanda
Haya, tunapandishia wapi?
Tunapandishia hapa.
vile au nguo ile dela la wifi.
Haya. Hamniamini nyinyi, si ndio hivyo?
Kitenge huko na sijui. Sasa.
Jamani.
Nyinyi. Mbona kama vile
Imeanza.
nyinyi si mlisema kwamba hakuna watu?
Jamani.
Jamani hao kwa watu.
Nyinyi si mlisema hakuna watu?
Hao wapo.
Jamani hao watu hao. Wanakimbia nini?
Eh?
Watu.
Hata wale wadada tulikutana kule njiani wao.
Wewe sasa kuna watu kule. Sio toka shambani wale.
Kutoka shamba ndio la jembe hao.
Ndio. Habari zenu?
Wanao. Watu wa vijijini hapa wataanza kuwashangaa. Mimi nawaambia. Yaani hapa tutapapata watu wa vijijini hawa wataanza
Shangaa nini na wewe? Basi watu tu wale.
Au labda na ule muda niliona labda ni nguo zao labda.
kuomba hadi hela sasa hivi.
Utakuwa umeona mtu labda hata anakojoa wewe.
Yaani hapa umeshaona hivyo watakuja kuomba hata hela hapa sasa hivi muda sio mrefu. Mimi nawajua watu wa vijijini, twendeni bana.
Sasa sikia.
Watu wa vijijini mimi nawajua mambo zao. Wao sasa watakuja kuomba hata hela nini.
Yaani mnitise mfanye nini lakini tunda.
Dada mmemwacha wapi? Niwaambia. Sasa hivi hata haonekani.
Hii ni waone. Naijua hii.
Nyie, nini hiyo?
Naijua hii. Hivi inapatikanaga tu watu wa huku.
Inaliwa hiyo? Mboga hiyo?
Hii mboga hii.
Mboga gani?
Inaitwa chilipanze hii.
Da,
Inaitwa
Chilipanze hii.
hivi huyu yuko wapi huyu? Unakuta kinaongea na kibwana
Aneti.
Utakuta ana kinyesi hata
chake.
Tatizo simu zimezidi.
akieleweki. Si mnaona sasa mtu wangu yuko hajisnap huyu hapa.
Wewe, hebu twende, acha mambo yako, afu usifikirie utani.
Nini inakuwaje?
Basi wewe, hebu twende bana.
Unataka kuzidi. Ah, basi twendeni.
Jamani.
Tutetea
Wewe, hatutaki sisi balaa.
Wewe hata na mambo meusi hawa. Sisi tunakuja kukuacha huku.
wewe umeshindwa.
Sasa umechoka ndo naenda kule.
Amezoea mazingira au sio?
Hivi wewe mambo yake sio kabisa huyu. Ah.
Mimi nawaambia huko Haya ameshaanza kuyapenda mazingira.
Mambo gani hayo? Ah.
Kutokujiposti, kutokujiposti, kutokujiposti kuna faida gani?
Huko.
Acha ushamba bwana wewe.
Naambia twendeni muone mazingira. Yaani kuna mazingira yako fresh kuliko hata huko mjini nilikotoka.
Jamani mimi nimechoka. Basi na
Wewe naye twende, umechoka nini?
Sasa kama umechoka.
Walale. Kwani hajatoka? Sasa amechoka.
Oya.
Kwani tubebane kidogo.
Kwani Hivi pale ni wapi?
Hapo hapo unavyoona hapo, unaona hapo hivi kama mjini mjini hapo.
Hapo.
Maji kule.
Hapo si Mganza hapo.
Mganza.
Eh.
Kumbe ndio kule Mganza kule.
Ndio nasikiaga Mganza ndio hiyo.
Ndio kule Mganza.
Ukiangalia pale hivi unaona hapo hivi hapo kwenye hapo hivi. Hapo ziwani au maeneo huo mlima huo. Hiyo ndio Rubondo. Sasa kama unasikia Rubondo sehemu ya hifadhi. Umeshaipata? Ingelikuwa hapa tukipanda pale juu ndo mtaiona vizuri.
Hadi kule tukatalii.
Tumekuja
Tukirudi mjini tukawasimulia vitu vizuri tulivyoona.
Rubondo.
Oneni ndugu zenu cheki zinajipiga sasa.
Hizo ndo kazi.
Ndio maana
Hamna lolote. Asante kusimulia nini huko mjini?
Haya bwana.
Tuendeleeni, tuendelee.
Piga miselfie Sio kwamba
Ndio tuonea wivu nyewe. Sasa nyie mpiga simu si. Nini tena hilo? Nimeambia huyu kaka yenu wewe na mambo ya ajabu.
Wewe na simu yako inaita.
Mambo ya ajabu wapi?
Muone.
Kufika maeneo kama haya nyinyi.
Ndo zake hizo. Huyu wewe subiri.
Maana kaa nyuma nyuma huyu. Kwa jeni sasa mje mmuache huku.
Kuona mioko.
Miogo tena huku kwenye mawe miogo. Takuwa maajabu sasa ya Musa.
Kama vile
Kufika maeneo kama haya.
Kama vile ni
Kama hivi unatokala pozi. Unaonaje hapo?
Wow, msi hapo.
Haya ndo mazingira sasa.
Mtu mwenyewe si hapo.
Hapo.
Tumeshafika.
Unaona huko sasa huko. Eh?
Wabe!
Angalia, unaona pale hivi?
Wabe!
Bwawa la mzungu pale. Unaona bwawa la mzungu bro?
Ah, bwawani.
Mzungu pale Dodoma pale. Bwawa la mzungu ile pale.
Se.
Niko hapo, sasa cheki maji niko tulia.
Ah!
Swimming pool hapo.
Aise, mazingira mazuri sana.
Wapi minara hiyo?
Minara wapi?
Hiyo huko hiyo kabisa huko.
Hapo wanapaita sehemu moja panaitwa nanili.
Wapi?
Nani Chato.
Wewe.
Nini? Mimi nakulia kijijini, wewe usinitishe. Mambo meusi haya mimi siyawezi.
Uje udondoke
Shoka hiyo si shoka tu lile.
Angalia sasa eneo kama hili hapo.
Aise, kiukweli nimepapenda sana.
Sehemu ya utalii kuna kivuli safi.
Sasa
Unakaa, umeona?
Sikilizeni. Mimi ngoja kwanza niende nikajisaidie. Niende nikajisaidie kwanza mimi.
Jamani, huyu mwingine kaenda kukojoa.
Unataka kujisaidia
Nenda kukojoa, nenda haja kubwa tena hata
Na maji
maji ya nini wewe? Hivi nyinyi mambo ya kijijini mnaelewa nyinyi? Nauliza maji, maji, maji.
Usiogope, najua ulikotokea na mmekuja wengi, na kilichowaleta mbona unakuwa na pressure wakati unahitaji mali? Naomba mrudi mlikotoka.
Kwa nini?
Kwani kuna kitu ulichowekeza humu? Kama hutanielewa basi muendelee kuwa pamoja.
Twendeni nyumbani.
Na nini?
Nyie, twendeni nyumbani.
Wewe. Nini kwani?
Twendeni nyumbani. Aisee, nyie sikilizeni. Nimeona mtu.
Mtu anafanyaje? Mimi nimeshakuwa nikikuona tu sasa.
Sasa nyinyi, unajua shida yenu nyinyi ni wabishi.
Ah, sio kwamba wabishi jamani. Huko mara tuondokeni basi kama huyo mdudu.
Ogopa hadi mdudu nini, yaani
Haya, sasa nyie mnabisha.
Naanza kuogopa hadi nyasi tunagusa mnaogopa.
Umeona nini huko jamani, kutiana mapresha hivi?
Mazingira yamekaa fresh, mazingira yako vizuri, shida iko wapi sasa? Mnaanza kuogopa ogopa, mnakuwa mnaogopa ogopa.
Unajua?
Wakati mwingine vinatokea hivyo.
Unajua shida moja.
Ndio maana wanasema kwamba eti watu wa mjini, kumbe watu wa mjini na hamna kitu yani, hamna kitu watu wa mjini, woga.
Sasa sikia, unaona sasa hivi hawa wanakula raha zao. Haya.
Sasa ndio Watu wameshaanza kuenjoy.
Dada njoo huku.
Maana nyasi tu hivyo, yani juzi tu hivyo yani gusa
Hivi.